Ramadan, Ramadan, Ramadan di hati. Ramadan, Ramadan, ku mohon usah.
Shukuru Mwenyezi Mungu tujalie hadi muda huu bado tukawa tuna pumzi zake, lakini pia kuwashukuru na wageni wetu waliotoka huko wakaja kwa ajili ya kutoa sadaka ndogo waliokuwa nayo. Allah ajalie baada ya udogo uwe ukubwa zaidi inshallah. Pia nakuwashukuru jamii tuliowaita wa shehia ya Mwambe ya Mchakwe mliokuwepo. Kwa hiyo karibuni wageni na wenyeji, na tusikilize wenyeji wetu, wageni wetu walichotuletea, watupe inshallah.
Asante, asante.
Wageni karibuni.
Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tukakutana leo katika tukiwa wazima mpaka tulipo sasa hivi hapa. Kwa hiyo jambo hili ni la kushukuriwa. Na la pili, tuwashukuru wenyeji wetu waliotupokea kwa sababu mbalimbali ambazo wametupokea katika mazingira tulikuwa hatujatarajia, kwa sababu mvua, hali ya mvua na hivi, lakini alhamdulillah mmekuja na kutupokea. Jambo la tatu, tunaishukuru jumuiya ambayo jumuiya kwa Kiswahili chake cha rahisi rahisi ni Wema, inaitwa Wema. Kwa hiyo kuendeleza wema wake. Kwa hiyo tupo leo, tumesema leo mwaka huu katika kufikiria kwetu tukasema twende zetu na Mwambe, hicho tulicho nacho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu twende zetu kwa ndugu zetu wa Mwambe. Kwa hiyo tunawashukuru sana nyinyi kuitikia wito huu na mkaweza kufika hapa. Kwa hiyo baada ya kutoa huo muhtasari mfupi, tutamkaribisha Sheikh mwenyekiti wa miradi ya jumuiya ili aweze kuzungumza machache. Asante sana.
Tunabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha sote na kutukadiria siku ya leo kufika hapa tukiwa afya nzima. Tunabudi kusema alhamdulillah kwa kama alivyosema, huu mradi ni programu iftar ambayo inaendelea kila mwaka kutoka jumuiya ya ZPO, Zanzibar Philanthropist Organization, na leo hii ipo hapa katika shehia ya Jomvu, Mwambe na Mchakwe. Vile vile itaendeleza katika shehia nyingine zilizosalia. Lakini vile vile tuna ugeni rasmi, ugeni ambao upo chini ya mkuu wa mkoa, upo hapa kwa ajili ya kumwakilisha katibu wa mkoa Bi Khadija, nadhani yeye mwenyewe atajitambulisha baadaye. Kwa hiyo tumefika hapa, tunaomba mtupokee, tunaomba kwa kile ambacho tulichowaletea kwenu, kama ni sadaka, japo kwamba ni kidogo, pia mkipokee kwa moyo mkunjufu. Vile vile tunaomba dua zenu pia kwa hili ambalo tunalitoa leo, basi Allah tuzidishie tutoe kubwa jingine zaidi. Kwa hiyo kwa machache hayo, naomba kumkaribisha mgeni rasmi wetu ili aongelee machache. Baada ya hapo tutakwenda kumkabidhi vile vifaa ili aweze kuvigawa kwa wahusika inshallah. Asante.
Asante sana.
Na wenzangu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuumba akatupa uhai na pumzi hizi ambazo zimetusimamisha hapa sasa hivi, na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hayo, kwanza niwashukuru wana vijiji viwili vya Mwambe na Mchakwe kwa kuitikia wito huu na mkaacha kazi zenu mlizonazo mkasema tunaitwa na wenzenu, wacha twende na wenzetu, wacha twende tukawasikilize. Kwanza nakushukuruni sana na Mwenyezi Mungu inshallah awalipe kheri juu ya hili. Lakini kitu chengine tuwashukuru wenzetu hawa wa jumuiya ya ZPO ambayo imejikita katika kuwasaidia kaya zile maskini. Ni michango yao wenyewe binafsi, hakuna mchango wa serikali, lakini wakasema tuungane na serikali katika kwenda kutoa sadaka hii.
Kwanza tunawashukuru na wao kwa hilo, lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu kwamba awazidishie, awape uwezo zaidi wa kuweza kupata, ili mwaka kesho na mwaka mwingine tupate kuwasaidia wengine zaidi, au baada ya hichi kidogo kilichotoka leo, kitakachotoka leo kije kitoke kikubwa zaidi. Kwa hiyo tuwashukuru na tuwatakie dua. Lakini jambo jingine, naomba tupokee hicho kidogo ambacho kipo kwa nia safi na kwa moyo mkunjufu, na sie pia kama kuna wenzetu pengine wako chini yetu sie, basi pia ukishapewa watakiwa na wewe vipi utoe. Kwa hiyo mimi sitaki nipoteze muda mkubwa, lengo ni hilo. Naomba tuendelee na utaratibu.
Kwa mheshimiwa kutoka wakilishi wetu kutoka serikalini, kwa niaba ya jumuiya ya ZPO tuna kukabidhi sadaka zetu hizi ili na wewe uweze kuwakabidhi wahusika. Kwa hiyo asante sana na karibu sana.
Asante sana, nami nimepokea kwa niaba ya jumuiya ya ZPO sadaka hii ambayo tutawasadakia wananchi wetu wa shehia ya Mchakwe, ya shehia ya Mchakwe na Mwambe. Nashukuru, asante sana.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu awalipe kheri pia.
Asante sana.
Ramadan, Ramadan di hati, Ramadan, Ramadan, ku mohon usah pergi. Ramadan, Ramadan di hati, Ramadan, Ramadan, ku mohon usah
Jina langu Haji Mpya Haji, ni mkazi wa shehia ya Mchakwe. Natoa shukurani zangu kwa jumuiya hii ya ZPO kwa hiki kidogo ambacho kwamba wametukuduria au wametupatia. Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu awape, awazidishie baraka ili mwaka ujao kama tutakuwa hai au tumekufa sisi, naamini wazi watakuwako wengine. Mwenyezi Mungu awajaze kheri ili na baraka, ili hiki kidogo alichotupatia basi kiongezeke kiwe kingi zaidi. Mwenyezi Mungu awalipe kheri.
Hanu Hamisi Haji, natoa shukurani za dhati kutokana na sadaka mliyotutolea. Si kidogo hii, kwa uwezo wa Allah naona nyingi sana kwa uwezo wa Allah. Mwakani au mwaka huu mnaweza mkaingia imani tena mkatuletea sadaka hii, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Chochote kitakachotolewa kitakutwa mbele ya Mungu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Zaidi Hamdan Tahir kutoka shehia ya Mwambe Mchakwe. Nashukuru jumuiya ya ZPO kutuletea misaada ambayo tulikuwa hatuitarajii, lakini leo Allah amejalia tumeipata na sisi watu wa Mwambe. Allah wajalie awape kipato kikubwa zaidi ili tupate Mwambe nzima kwa sote kwa jumla.